بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته فإنه قد فاز المتقون. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh ya kitabu adabu za kuiendea sala, na leo tunasoma kitabu Siyam. Kitabu Siyam, kitabu kinahusiana na mambo ya funga. Na awalan taarifu maana siyamu kilughatin wal istilah, yani maana ya siyamu kilugha na kisheria. Siyamu anasema fi lughati, katika lugha, kullu imsakin, kila namna ya kujizuia ni inaitwa siyamu. Fayadkhulu fihi al-imsaku anil akli washurbi, inaingia ndani yake kujizuia kula na kunywa, walkalami, na kuzungumza, wa ghairi dhalika, na sio kwa hayo kujizuia, basi hiyo inaitwa siyamu. Wa fi shar'i, na katika sheria maana yake imsaku makhsus, kujizuia special hasa makhsusi. Wa huwa nayo imsaku anil akli washurbi, kujizuia kula na kunywa, wasairi almufattarati, na vitu vyote ambavyo ukivifanya vinafunguza kama jimai na mengine yote. Min tului alfajiri, tokea pale linapochomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka linapozama jua. Vitu ambavyo vilikuwa ni mubaha kuvitumia wakati huu unajizuia navyo kisheria kwa sababu ya kufunga, kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka linapozama jua. Ndo maana hiyo. Hiyo ndo maana ya siyamu kilugha na istilahi, yani kilugha na kisheria. Na kauluhu, kauli yake Sheikh aliposema saumu Ramadhani ihda arkani alislam, funga ya Ramadhani ni moja ya nguzo za Uislamu. Wa faradhun fi sana, wa furidha, na imefaradhisha fi sanati thania min alhijra, mwaka wa pili tangu kuhama Mtume Maka kwenda Medina hijria. Fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tisa Ramadhanati, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga yeye Ramadhani 9 amefunga, kwa sababu mwaka kwanza nimefaradhisha na miaka 9 mengine alioishi ile toka funga, kwa sababu alikaa miaka 10 tu Madina, na miaka 10 na miaka 43 alikuwa amekaa huku Madina huku kabla ya kupewa utume. Anasema qala Allahu Ta'ala, amesema Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini. Wito huu, mnadi huu Allah anawaita walioamini. Kila yaamini anatakiwa kutega sikio lake na asikilize Allah anamwamrisha nini au anamkataza kitu gani. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, pamefaradhisha juu yenu nyinyi kufunga, kama kutiba, kama ilivyofaradhisha kufunga, ala alladhina min qablikum, juu ya wale ambao waliopita kabla yenu nyinyi. Lengo la hayo la'allakum tattaquna, ili nyinyi mpate kumcha Allah tabaraka taala. Hiyo ndo lengo la siyamu. Sura al-Baqara ya 183. Waqala azza wa jalla, na amesema Allah azza wa jalla, faman shahida minkum shahra, basi yule ambaye atakayeshuhudia katika nyinyi kuingia kwa mwezi wa Ramadhani na yuko katika mkazi wa mji, si msafiri, si mgonjwa, basi faliyasumhu, afunge hayo masiku ya mwezi wa Ramadhani. Waman kana maridha, na yule ambaye atakayekuwa yuko mgonjwa au ala safari, au atakayekuwa safarini, maana yake hakuwa yupo katika nchi, faiddatun, basi atakula mchana, ataruhusiwa. Fa'iddatu min ayamin akhari, atakuja kutimiza hesabu katika masiku mengine yatakayokuwa sio Ramadhani, baada ya kumalizika Ramadhani. Suratul Baqara hiyo hiyo ya 185. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bunia alislamu ala khamsin, umejenga Uislamu juu ya mambo matano, yani nguzo tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia na kukubali kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ay la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La kwanza hilo. La pili, wa anna Muhammada rasulullah, na vile vile ushuhudie kwamba Muhammadi, hakika Muhammadi ni mjumbe wa Allah, ni mtume wa Allah, ushuhudie hivyo. Wa iqami salat, na kusimamisha sala, Wa itai zaka, na kutoa zaka, wal haji, na kuhiji, yani kuhiji katika nyumba ya Maka kule, wasaum Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni katika moja ya nguzo za Uislamu. Uislamu umejengwa katika nguzo tano hiyo, moja ikiwemo hii saumu ya Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika rakam namba 8 na Muslim katika rakamu 113. Wa fi hadithi Jibril, na katika hadithi ya Jibril ala khams, hadithi ya na katika hadithi ya Jibril qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alislamu, Uislamu la kwanza, antashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba ushuhudie kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hilo ndilo la mwanzo, ndio Uislamu. Wa anna Muhammada rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Pia watuqimu sala, na usimamishe swala, watuuti zaka, na utoe zaka, watasumu Ramadhani, na ufunge mwezi wa Ramadhani, walhajj, watahujja albaita, na uhiji katika nyumba ile ya Maka, in istata'ta ilayhi sabila, ikiwa utaweza wewe kwenda katika hija hiyo, njia zile gharama zake manake za kuendea kule. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakam 93 an Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo funga ya Ramadhani, siyamu kilugha maana yake ni imsak, kujizuia tu, na inaingia kujizuia kula na kunywa na maneno kuzungumza, unakujizuia na mambo mengine, kama alivyosema Maryam kule, alimwambia Allah, ukikutana na yeyote akikuuliza mwambie ana nadhartu lirahmani alyawma sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Allah leo kufunga, kwamba sizungumzi maana yake. Kwa hiyo ni moja ile ni saumu inakuwa kilugha, lakini kiistilahi, yani kisheria, imsaku makhsus, kujizuia kwa makhsusi hasa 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 specially kuna kujulikana. Wa huwa nako ni imsaku anil akli wa shurbi, kutokana na kula na kunywa, wasairil mufattarati, na mambo yote yanayofunguza yanayofutarisha. Hiyo ndio Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab akasema saumu Ramadhani ahadun arkani al-Islam, ni moja ya nguzo za Uislamu. Wa faradhun, na furidha, na imefaradhisha fi sanati thania min al-hijra, mwaka wa pili wa hijiria. Fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga 9 Ramadhanati, Ramadhani 9 alifunga. Allah ndo amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, pamefaradhisha juu yenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kumcha Allah, mfikie daraja hiyo ya kumcha Allah katika hiyo funga. Sura al-Baqara ya 183. Pia Allah azza wa jalla amesema faman shahida minkum shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia katika nyinyi mwezi kuingia kwake na yeye katika nchi, basi itafunga. Waman kana maridhan, na yule ambaye atakayekuwa mgonjwa au ala safari, au yuko safarini hayupo katika nchi, faidatu, basi ataruhusiwa kula, basi atakuja kulipa min ayamin akhari, katika masiku mengine atakuja kuhesabu ya masiku yake kutimiza katika masiku mengine ambayo baada ya Ramadhani atapokuwa kasharudi au kashapona katika maradhi yake alikuwa anaumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema bunia alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Akasema shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudia na kukubali kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Na haya yote yanapatikana kwa kumtii Allah, kuacha kumshirikisha, ndio unatekeleza hiyo la ilaha illallah. Na Muhammad rasulullah inapatikana kwa kushikamana na mwenendo wake na kufuata maamrisho yake na kuacha kile kile alichokikataza yeye na kuacha kuzusha katika dini na mabidaati kuyaacha. Ndio inapatikana hiyo kuhakikika tamko la Muhammadu Rasulullah. Na pia kutoa zaka, zaka ni nguzo ya tatu kama ilivyo, kwanza ikija shahada alafu sala, sala alafu kutoa zaka, sala alafu na kutoa zaka. Haya yote yamefaradhisha na ni moja ya nguzo ya Uislamu. Kwa hiyo funga ni moja ya nguzo ya Uislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siyamu junna, funga ni kinga. Faman kana fi sawmi ahadikum, basi si atakayekuwa katika funga mmoja wenu, fala yarfuth wala yafsuq, asiseme maneno amefanya vitendo vichafu, wala asiseme maneno ya kifasiki. Fa in sabahu ahadun aqatalahu falyaqul inni saim, na ikiwa atamtukana yeyote au atataka kupigana naye, basi amwambie mimi nimefunga, ndio jawabu lake. Asije akamjibu matusi, asije akamjibu vingine vyovyote vile. Hii ndio funga. Kwa hiyo darsa yetu inshallah taala itaishia hapa leo.
Takuja kuendelea kesho tena katika bado katika maendeleo yanaendelea hayo, na katika kauli yake aliposema yustahabu tarai lhilali lailatu 30.